Tumemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kushiriki mashindano haya ya 13 ya kuhifadhi Qur'an kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Alhamdulillah, ni mashindano mazuri, yamekwenda vizuri mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tu ambacho cha kuweza kusisitiza ni yale ambayo tunayahifadhi katika vifua vyetu, tuyatafsiri katika matendo yetu ya kila siku. Tusimame katika kuitetea Qur'an, lakini tutaitetea kwa matendo yetu yaliyo mema katika jamii. Tutafsiri kwa huduma tunazozitoa katika jamii yetu, tutafsiri katika hali halisi ya maisha yetu ya kila siku. Tunaamiliana vipi na majirani zetu, tunaamiliana vipi ndani ya maofisi yetu, tunaamiliana vipi ndani ya watoto wetu, tunakilea kizazi cha aina gani? Kwani tumeaswa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu aliposema kitabu hiki ni mwongozo wa wanadamu. Kwa hiyo kuwa mwongozo wa wanadamu maana yake ni kitabu kilichokamilika, kisichokuwa na ukogo ndani yake. Tukisimama nacho tukaziandaa familia zetu, madhila yote tunayoyaona kwenye jamii zetu leo yataondoka tukisimama na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la ibada ambalo sio kwamba ni hiari kwa mtu kulifanya. Kinapohifadhiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni ibada kwetu. Nitoe wito kwa akina mama, sisi ndio walezi wa familia, sisi ndio viongozi wa kwanza ndani ya familia yetu. Watoto wetu wanaanza kusoma tangu akiwa na siku moja, akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa kama mama hashiriki kwenye mambo ya kheri, ni mtihani mzito kwenye familia zetu na kwenye taifa letu kwa ujumla na dunia kwa ujumla wake. Athari mbalimbali zinazoonekana leo, jamii zisizokuwa na maadili zinatokana na akina mama kujitenga mbali na mambo ya kheri. Nitoe wito kwa akina mama wenzangu, natambua tunayo majukumu mengi, lakini hakuna majukumu yaliyo mengi kuliko majukumu ya kujiandaa kwa ajili ya dunia yetu na akhera yetu kama tulivyoelekezwa. Nitoe wito wangu kwao, tushiriki kwa wingi. Nafahamu wapo mahifadhul Qur'ani wengi akina mama. Mashindano kama haya yanatupa exposure tu, tuje tuonyeshe na sisi tumehifadhi, lakini kama nilivyosema mwanzo tu ya tafsiri kwenye matendo yetu ya kila siku. Hizi ni shughuli za akina mama. Nimpongeze sana Mama Aisha Sururu, anafanya kazi njema ya kuandaa mabinti, ya kuandaa wanawake katika kukihifadhi kitabu kitukufu, lakini semina mbalimbali tushiriki ili tuweze kuwa ni walezi wema wa familia zetu, lakini taifa letu kwa ujumla.